Ukajae furaha na tumaini. Nashukuru sana Bwana aniwezesha huku salama, aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani bali kwake.
Tunawakabidhi mikononi mwako kwa sababu sio kupenda kwao wakuwe hapa, lakini kwa ajili ya mwovu shetani. Bwana, tunaomba tukiwakabidhi mikononi mwako, zidi kuwatendea mema na kila mmoja wao zidi kuwafanikia ili wapate kuona ufalme wa mbingu.
Nikichunguza duniani, huzuni mwingi wanijaa, watu waishi maisha yasiyojawa na furaha, watu waishi maisha yasiyojawa na furaha. Wengine wafa kwenye gari, wengine wafa kwenye ndege. Magonjwa yanashangaza, magonjwa hayana tiba, magonjwa yanashangaza, magonjwa hayana tiba. Watoto wabaki yatima, wamama wabaki wajane, watoto walia wazazi, wazazi walia watoto, ukimwi umetumaliza, watoto wanateseka.
Isaya 46 fungu la 5. Nadhani kila mtu amepata, tutasoma pamoja. Inasema hivi: To whom will you liken me and make me equal and compare me that we may be like?
You have really blessed this Sabbath. Dunia hii, dunia hii. By the way, nimeshika tu this song ambayo tumeimba mwisho is a very touching song ya kwamba dunia hii hakuna tumaini, dunia hii kuna changamoto, lakini ilikuwa inaniambia ya kwamba natambua katika kinywa nikimjua Yesu tutaepukana na magonjwa, tutashinda kwa, that is the chorus. We will, tukimtazama Bwana Yesu tutashinda. I want to thank God because of all those. Nataka tuichukue muda mfupi, sitachukua muda sana. Nataka tuchukue muda mfupi na muda mchache tuongee kuhusu neno la Bwana, kuhusu neno la Bwana. Kwa majina naitwa Moses Otieno, nampenda Mungu. Na la mno, mimi ni mwenye dhambi niliyesamehewa na Kristo. Tuombe. Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, mchana wa Sabato tumekusanyika hapa kama watoto wako kwa sababu umetupenda. Naomba ya kwamba ushuke wewe mwenyewe unene nasi. Mimi nitakayesimama ni mwenye dhambi, siwezi. Naomba ombi moja, funga kinywa changu, nena kwa niaba yangu, nifiche chini ya msalaba, ili ujumbe ambao unataka ifike siku ya leo kwa kila mmoja wetu uifikishe, kwa sababu hata mimi nakuhitaji, hata mimi nifikishie ujumbe. Tuandae kwa ajili ya ufalme wako sote katika Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Nashukuru Mungu kwa muda mchache, na wahakikishia ya kwamba sitachukua muda mrefu sana. Kwa muda mchache nataka tuongee juu ya mahubiri ambayo inasema ya kwamba huyu alinganishwi. Inasemaje? Huyu alinganishwi. Hiyo ndio sermon title yetu mchana huu wa kipekee. We are talking about, tunaongea juu ya huyu alinganishwi. By the way, katika ulimwengu ambao tumeongea, tunaishi, kuna mambo mengi ambayo yanalinganishwa. Na kuna fungu moja ambayo tumesoma katika kitabu cha Isaya. Kulikuwa na msomaji ambaye alikuwa shupavu. Tutasaidiana na yeye. Naomba ikiwezekana apewe kipaza sauti kwa sababu tutasaidiana na yeye kwa ajili ya kusoma, au aje huku kama haya. Ninaambiwa ya kwamba anaweza kuja huku Ili tupate kusaidiana na yeye asonge hapa ili tupate kusaidiana kwa minajili ya mahubiri ya leo, kwa sababu tunataka tusaidiane. Kuna fungu ambalo tumelisoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 46. Naomba msomaji wangu ambaye pia atakuwa mwalimu tutakayesaidiana naye ili tupate kujifunza pamoja. Kitabu cha Isaya kuna mambo ambayo Mungu anaongea na Waisraeli pale. Na anapofika pale kuna mambo ambayo Mungu anawauliza. Na swali ambayo anauliza ni swali ambayo ndio tunatoa mafundisho yetu ya leo tunalitoa pale katika kitabu cha Isaya, mada ambayo inasema ya kwamba huyu alinganishwi. Kitabu cha Isaya 46 aya yake ya 5 inasemaje?
Mtanifananisha na nani?
Mtanifananisha na nani?
Na kunisawazisha naye,
Na kunisawazisha naye,
na kulinganisha naye ili tuwe sawasawa.
na tulinganisha naye ili tuwe sawa sawa. Sasa keti chini. Sasa Mungu anauliza swali, mtanifananisha na nini? By the way, katika ulimwengu ambao tunaishi kuna vitu ambavyo tumewahi kulinganisha. Watu wamewahi kulinganisha vyakula. By the way, chakula ambacho nilikula jana nikilinganisha na chakula ambacho nimekula leo, kuna tofauti kidogo. Watu wamewahi kulinganisha mavazi. Watu wamewahi kulinganisha mavazi. Hakika ni ya kwamba hata ulinzi watu wamewahi kulinganisha. Watu wamewahi kulinganisha ulinzi. Watu wanalinganisha. By the way, hata wanadamu, watu wanadamu, hata wanadamu wenyewe, hata wewe na mimi ni shahidi. Kuna siku moja uliketi pahali ukajaribu kulinganisha watu. By the way, hata rais ambaye ni rais wa Kenya, wale ambao wamewahi kuwa kwa Kenya, kuna wakati ambapo umelinganisha rais. Kwa mfano, wale ambao wamewahi kuwa hawalikaa katika utawala wakati wa Moi. Kama uliwahi kwenda shuleni wakati wa Moi, unaweza kusimama unasema ya kwamba enzi za Moi shuleni watu walikuwa wanakunywa maziwa. Kweli sio kweli? Haya, ukipiga hatua unakuja kwa wakati aliyefuata Moi alikuwa anaitwa nani? Kibaki. Watu wanasema okay, wakati ule wa Moi, wale ambao ukifika wakati wa Kibaki unawaambia wale wanasema sisi enzi zetu tulipokuwa tunaenda shuleni tulikuwa tunakunywa maziwa. Alafu wakati wa Moi unasema, wakati wa Kibaki unasema sikiza, nyinyi mlikuwa mnakunywa maziwa, mlikuwa mnalipa karo. Sisi hatukunywi maziwa, lakini enzi ya Kibaki kuna elimu ya bure. Ni kulinganisha. Na by the way, watu wamewahi kulinganisha hata size ya mwili. Kuna wale wanasema ya kwamba huyo ni 4GB. Huyo mwingine, huyo ni 2GB. Na huyo mwingine ni 1GB. Si ni kweli? Ni kulinganisha, ni kulinganisha. Na by the way, hata mwanamke na mwanaume wamewahi kulinganishwa. Kuna yule ambao unaweza kwenda kwa nyumba. By the way, nimewahi kusikiza watu wakisema ya kwamba wacha nikwambie. Huyo mzee unamuona ni mzee mzuri. Huyo mzee ni mzungu. Lakini mke wake. Mwahi kusikia kitu kama hiyo? Ni kwa sababu wanalinganisha, wanalinganisha. Na leo sitaki tulinganishe. Leo nataka kuwaletea mtu mmoja ambaye halinganishwi. Ndio nataka tuongee juu yake. Huyu halinganishwi. Nataka tuongee juu ya jamaa mmoja ambaye halinganishwi. Na huyu jamaa ambaye halinganishwi, nataka niwaambie ya kwamba huyu jamaa ni rafiki yangu. Sasa umeanza kushangaa. Yaani hiyo yote unataka kutuambia tu mambo ya rafiki yako. Yes, I have a friend. Niko na rafiki ambaye sijawahi kulinganisha. By the way, hata wewe umewahi kuwa na rafiki. Umewahi kuwa na rafiki. Na rafiki yako inawezekana ya kwamba ni rafiki mzuri. Lakini rafiki yangu ambaye nataka nikuongee na nataka kuongea juu yake leo. Huyu rafiki yangu is very unique. Ni rafiki wa kipekee, rafiki ambaye hajawahi kudisappoint. By the way, nimewahi kuwa na rafiki ambaye akanidisappoint wakati ambapo nilikuwa nataka kutafuta mke wa kuoa. Wa kwanza niliyepata alinidisappoint kabla sijamuoa na sikumuoa. Wacha niwaambie chenye kilitendeka. Tumeenda, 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 tumekaribia. Alafu siku moja akaamuka tu asubuhi akasema sikiza. Asikiza. Kuanzia sasa wacha ishe na hapo. Na mimi sijamkosea, wacha ishe. Na akaniambia baada ya pale akaniambia sikiza, ikiisha mtindo ni huu. Kuanzia sasa usinipigie simu. Jambo la kwanza. Jambo la pili usini SMS. Alafu jambo la tatu, please delete my number from your phone. My friend, nikawa disappointed, nikaanza kuangalia ya kwamba kumbe marafiki, kumbe hata yu rafiki, warafiki wa dunia wanaweza kudisappoint. Lakini rafiki mmoja niliyempata ambaye sijawahi Maanisha rafiki huyu hajawahi kunidisappoint. Na the reason ambayo nimeleta rafiki huyu, nimemleta kwa sababu naomba mwisho wake ukubali rafiki yangu awe rafiki yako. Na huyu rafiki yangu sio mwingine, rafiki yangu ni Yesu Kristo. Friends, this wonderful time nataka niwaletee rafiki wa kipekee, rafiki ambaye hajawahi kunidisappoint, rafiki ambaye hajawahi kuniambia delete my number. By the way, yes, simu yake iko on 24/7. By the way, hakuna wakati ambapo rafiki huyu simu yake imekuwa mteja. Kuna yule ambaye ni rafiki yako, yawezekana kulikuwa na rafiki mpaka hata leo ukijaribu kumtafuta hapatikani. Huyu anapatikana. Huyu rafiki ambaye nataka tuongee juu yake, huyu rafiki wangu, ndugu yangu na dada yangu, asubuhi na mchana huu wa kipekee, huyu rafiki wangu ni rafiki wa all season. By the way, huyu rafiki yangu is very unique. Ni kwa sababu gani? Kuna rafiki ambayo umewahi kuwa nayo, alikuwa rafiki yake kwa sababu mnaonana. Wakati haumuonani hakuna urafiki. Kuna rafiki ambapo alikuwa rafiki yako kwa sababu ulikuwa na pesa, unaweza kumpata. Pesa ikiisha, urafiki gone. Kuna rafiki ambayo ulikuwa nayo na ulikuwa nayo ni kwa sababu huyu rafiki ulikuwa nayo kwa sababu ulikuwa naye kwa sababu ulikuwa single. Wakati ukipata mtu, urafiki imeisha. Lakini huyu rafiki yangu ambaye nataka niongee juu yake ni rafiki wa kipekee. Nampenda huyu rafiki kwa sababu he has never left any single time. By the way, wale watu ambao wamewekwa kwa Facebook, mnaelewa? I mean, WhatsApp. Kuna wakati ambapo unawekwa kwa group ambao hautaki. Kama hutaki unafanyaga nini? You left, si ndio? Wacha nikwambie, I have a friend who has never left. Ako katika ile kikundi, hajawahi kutoka. Na ndio maana huyu rafiki ninataka niwalete kwenu, na huyu rafiki wangu ni Yesu Kristo. Rafiki huyu ambaye naongea juu yake, watu wanapotoroka hajawahi kutoroka. Nimegundua kitu kimoja, watu wanaweza kutoroka, watu wanaweza kukuacha, but yeye atabaki na wewe. Watu watakutoroka na wakatae. By the way, watu wanaweza kukataa kukutembelea. Watakataa. Sisi hatukumwambia. Si alijifanyia. Sisi hatukufanya nini? Na wakatae kukuja na utawaona. Lakini wacha nikwambie, huyu rafiki yangu ukimkubali atatembelea wewe kila wakati. Huyu rafiki ndiye nataka kumleta katika kiwanja hiki. Nikimaliza kuintroduce my friend, I am just going to sit down. Naenda kuketi chini baada ya kumleta huyu rafiki yangu. Rafiki wa kipekee. Marafiki wengine can refuse to be identified by you. Watakataa ya kwamba huyu sio wetu, hatumjui. Hapana. Katika ukoo wetu hatukuzaa kama huyu, hatumjui. Wacha nikwambie, sikia chenye rafiki yangu anasema. Kitabu cha Isaya 43. Huyu rafiki yangu, nataka huyu rafiki yangu mwisho wake ukubali awe rafiki yako. Kitabu cha Isaya 43. Uko pale? Naomba usome aya ya kwanza kwanza. Soma aya ya kwanza. Anasemaje?
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo.
Bwana aliyekuluku. Sasa sikiza. Nataka uombe usimame pale. Sasa unayekaa hapa, Mungu wakati ule alikuwa anaongea na Yakobo. Sasa nataka useme Bwana aliyekuuluku, aliyeniuluku. Sasa useme aliyekuuluku, aliyeniuluku. Sasa unasema mimi, kama mimi ni Musa, nasema sasa Bwana aliyeniuluku Musa. Umeelewana? Sasa naomba usome sehemu ya kwanza, alafu wote turudie tukiwa pamoja.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo.
Sasa pahali u weka ni, alafu pahali pa Yakobo weka jina lako. Sasa tuseme.
Lakini sasa Bwana aliyenihuluku, e
Sema jina lako, usijali hata kama jina lako iko refu, tutakungojea mpaka ifike mwisho. Hatuna shida, hatuna haraka, by the way, tuko katika ibada. So hata kama jina yako iko refu, iko na capital, iko na letters 27, tutakungojea. Sasa sema, sasa hebu tuende pamoja. Yeye aliyekuluku. Sasa sikia, ni yule ambaye aliyekuumba. Bwana asifiwe. Ni yule aliyekuumba ndiye anaongea na wewe, sio mwingine. Anakuambia ni mimi niliyekuumba. Usijali, sikia anasemaje?
Yeye aliyekuumba, e Israeli.
Bwana asifiwe. Yeye aliyefanya nini? Ambia aliye karibu na wewe uko na rafiki aliyekuumba.
Aliyekuumba. You have a friend. Sasa sikia anasemaje?
Asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako,
Asema hivi, usiogope, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
wewe u wangu.
Bwana asifiwe. Sasa sikia chenye najaribu kusema ya kwamba watakukataa, ya kwamba you are not theirs. Watakukana, keti tu chini, keti tu chini. Watakataa ya kwamba they will refuse to identify themselves with you. They can do that. By the way, kuna wakati hata utatoka, hautawasikia, hautawaona, they will refuse to identify with you. But let me tell you, usiogope. Kuna rafiki ambaye anasema niliyekuumba mimi ni wako, wewe ni wangu. You are mine. Don't bother. Na by the way, kama Yesu atakwambia wewe ni wake, nani anakushtua? Hata kama ni nani, hata kama yeye ndiye alifanya nini akapeleka ng'ombe 250 kwenu na amekukataa, Yesu amekukubali na alikukufia. What do you fear? Hauogopi. Hauogopi. Na ndio maana nataka asubuhi, mchana wa kipekee uwe na ujasiri ya kwamba licha ya kwamba people will refuse, watu watakataa ku identify with you, kuna Kristo ambaye anaji-identify. Kuna Kristo. Kuna Kristo. Anasema ya kwamba yeye aliyekuluku watakukataa. They will refuse. By the way, they can forget you. Watu wanaweza marafiki wa ulimwengu watakusahau. Wanaweza kukusahau. Mpaka siku moja ukitokelea kwa geti wanakuangalia. Ni nani? Tunaona goshi ya shetani au ni nani? Hebu kujeni mniangalie, kusaidia kuniangalia ni nani? Kwa sababu walikusahau, walikuzia kwa kaburi la kusahau, lakini kuna rafiki yangu ambaye anaitwa Yesu Kristo, hatakusahau.
Amen.
Hatakusahau. By the way, wacha tuthibitishe kitabu cha Isaya 49. Sikiza. Huyu rafiki. Na ndio maana nasema ya kwamba I just want to introduce my friend. After introducing my friend, I'm sitting down. Nakaa chini. Isaya 49 aya yake 15 na pia usome 19, 16. Inasemaje?
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye?
Je, ngoja, simama pale. Simama pale kwanza. Naona kama tuko na wamama. Wamama, hello. Wacha nianze na wamama huku. Kama wewe ni mama, inua mikono ya right. Bwana asifiwe. Mami, wawe mama, umewahi kusahau mtoto wako? Hata kama ni mbaya kiasi gani, utamsahau? By the way, kama kuna mtu hajawahi kusahau mtoto ni mama. By the way, mama, mtoto anapatikana na kuku ameiba na ameiba. Mama anasema ya kwamba hapana, mimi sikuzaa mwizi, wanamwekelea. Wanafanya nini? In other words, mama anajaribu kusema ya kwamba hata kama ni mwizi ameiba, bado ni mtoto wa, bado ni wangu. Sasa sikia, Biblia inasema, je, mama anaweza kumsahau mtoto wake aliyemzaa, aliyemnyonyesha, aliyembeba? By the way, miezi ngapi? By the way, kama kuna wakati mgumu ni miezi 9. Naonanga mama saa zingine mpaka kuketi chini na kuanga ni stress, lazima utafute formula. Yaani kwanza ushike ndio ufanye nini? Uketi. Na kata kusimama, jaribu na jaribu kusimama. Miezi ngapi? By the way, katika hiyo miezi 9 hutaki kusikia kitunguu. Wewe na hata wengine wataki kusikia kitunguu. Na kuna wengine wanasema leo vile ninaamka nataka Fanta Orange, lete Fanta Orange. Kwa sababu gani? Miezi ngapi? 9. Miezi 9. Saa zingine kuna watu hutaki kumuona, unamuona unasema ya kwamba acha acha ananuka kitunguu saumu. Miezi 9. Lakini Mungu anajaribu kuuliza kwa sababu Mungu amejua yale ambayo utakayopitia. Anafika kiwango anauliza, hebu unaweza kusahau hiyo miezi 9? Mama, unaweza kusahau miezi 9? Unaweza kusahau? Wakati ambapo kabla ya miezi 9 ulikuwa unaenda kwa bafu, unaweka maji chini, unatoa maji na hapa. Miezi 9 inapofika tano, maji lazima iweke kwa stuli, iwe hapo juu kidogo. Ndio uanze kufanya nini? Uchungu wa miezi 9. Lakini Mungu anauliza swali, je, mama anaweza kufanya nini? Kusahau. Alafu
Hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
hata asimhurumie.
Naam, hawa waweza kusahau.
Naam. Sikia, God is very obedient and God is very straightforward. Anasema kuna wale walikuwa na miezi 9 wakazaa wakatupa kichakani, si ni ukweli? Wakasahau, wakaanza kutembea na high heels, wakasema ya kwamba by the way mimi ni Wajaluo wanasemanga nyakongili. Mimi ni nyakongili, yani mimi ni sijawahi hata kuzaa. Alisahau nini? Alisahau. Mungu alijua ya kwamba kuna wakati
Lakini mimi sitakusahau.
Bwana asifiwe. God will never forget you. Hata kama unapitia machungu kiasi gani, hata kama umeambiwa ya kwamba usijali itakuwa maisha, usijali. God will never forget you. He will never forget you. I'm talking about a friend who will never forget you. Let me tell you, your village people might forget you. Watakusahau. Huyu rafiki yangu hatakusahau. Let me tell you, watu wa kijiji na hata watu wa clan na familia wataketi chini waseme tumekusahau. By the way, they will forget you. They will forget you. But I have a friend. Nimekuja hapa kwa minajili ya rafiki yangu. Huyu rafiki ndiye alinituma hapa. Amenituma niwaambie ya kwamba usife moyo, hajakusahau. Let your crying be at the point of end. Usijali. Rafiki yangu anakuambia hajakusahau. Ndio wamekusahau, hawajawahi kuwaona. Mami, keti chini, keti chini, keti chini. Ukiona nimeendelea kuongea sana, keti chini. Because huyu jamaa ni kuongea yake, ataongea mpaka usimame mpaka ushangae na huyu jamaa kuna huruma kweli. Tafadhali, ukiona nimeendelea keti chini. Keti chini. I have a friend who will not forget you. Na chenye napenda nayo rafiki yangu huyu, uchungu wako ni uchungu wake. Your pain is his pain. Kuna marafiki ambayo uko nayo ambao hawajali uchungu wako. By the way, wacha nikwambie, kama hujawahi kuambiwa na mtu, wacha nikwambie, wacha Musa akuambie. Sikiza, kuna marafiki ambayo wakati ambapo uko na shida ndiyo furaha yao. That is the truth. Ni marafiki wanakuambia ya kwamba wako marafiki, by the way, before hata ufike hapo walikuwa wanakuja wanakuhug, wanakuambia aya. By the way, ukitoka uende safari kwenu kidogo, ukirudi wanakuambia by the way, siku moja wanakuambia we have really missed you, yani tumekumiss. Aliposikia uko hapa, anasema sawa, mambo yake fanya nini? Kisha your pain can be their pleasure. But this friend I'm talking about, rafiki huyu ninayeongea juu yake, huzuni wako, uchungu wako, maumivu yako, shida ambazo unazipitia, yale ambayo yanakukera moyoni mwako, yanapokukera hata yeye yanamkera. Huyu ni rafiki ninayeongea juu yake. I have tested this friend. I know him. He is my friend. Rafiki ambaye hatakuacha. Watasema ya kwamba wacha akae akule ndani, alikuwa anajifanya. Hiyo ni furaha yao. Kwenda huko, watoto wacha yeye. Wacha yeye. Yeye hatarudi. Wacha nikwambie, hata siku zitatokelezea unarudi unashangaa. Ai. Hebu enda ulete chifu. Tulisema hata fanya nini? Unaona vile yule anarudi? Halo, Bwana asifiwe. Unaona vile yule anarudi? Siku moja kwa sababu ya upendo wa Kristo utakuwa unarudi. Wataanza kusema ya kwamba aya, ni nini? Tulijua hatafanya nini? Tena amerudi. Ni kwa sababu gani? If you accept my friend to be your friend. Rafiki yangu ambaye ni Yesu Kristo. Watasema by the way, they will start mpaka watafika by the way, wakisikia hapa wameanza kugawa hata mali, wameanza kugawa shamba. Wakaambia mzee, tafadhali wewe oa mwingine. Yule hatarudi. Acha nikwambie, usijali. Hata kama umepata hiyo ujumbe isikushtue, kwa sababu marafiki hao lengo lao uchungu wako ni furaha zao. Lakini huyu rafiki ambaye na introduce kwako leo ni rafiki ambaye at your pain he will not disappoint you. Hatakuacha. Uchungu wako itakuwa uchungu wake. Shamba yako ambayo waligawa mpaka wakasema kwisha, watakuona kwa gate, waanze kusema ya kwamba tafadhali ameni mapema mapema, amefanya nini? Tokeni, amerudi. My friend, kama ulikuwa umechukua nguo yake, amerudi. Na by the way, hautawaambia ya kwamba nimerudi, utawaambia ya kwamba nilipata rafiki amenifanya nikarudi. Nilipata rafiki. Nilipata rafiki. Na ndiposa ningependa ya kwamba wakati wa kipekee ukubali huyu rafiki yangu awe rafiki yako. Ukubali huyu rafiki. Suluhisho ya maisha ni rafiki ambaye amejua uchungu wako. 43 aya ya pili. Pale tu ulikuwa 43 aya ya pili. Anasemaje?
Kuthibitisha tu rafiki huyu amejua uchungu wako. Thibitisha, inasemaje?
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe,
Amina.
na katika mito haitakugharikisha.
Endelea.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuuguza.
Bwana asifiwe. Huyu ni rafiki yangu anaongea. Upitapo katika moto, you will pass through tough water. Saa hizi unapitia moto mpaka unashangaa, unakaa unashika tamaa. Wacha nikuletee suluhisho ya leo. Usishike tamaa tena, kubali uwe rafiki ya rafiki yangu. Usishike tamaa. Don't cry a lot. My friend, there is somebody who knows that pain. Unapopita katika maji mengi, kana kwamba unaona ya kwamba maisha yangu imefika mwisho. Let me tell you, with my friend, maisha yako haijafika mwisho. But let me tell you, whatever you are passing, yale ambayo unayapitia hapa ni mwanzo wa maisha mazuri utakapomkubali rafiki yangu. He will not. By the way, huyu rafiki yangu ananiambia nisife moyo. Hata wewe nataka kuambia chenye rafiki yangu ananiambia usife moyo. He is living. Bado huyu rafiki yangu anaishi. Rafiki huyu anaishi. Rafiki huyu anasema, by the way, kuna kitu katika kitabu cha Ayubu. Nakaribia tu kutamatisha. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 19. Wakati Ayubu alipopitia magumu, watu wakamkataa. By the way, marafiki wake wakawa wamefika wakamkejeli. By the way, siku moja jamaa Ayubu alitembelea na marafiki. Wale ambao wamesoma historia ya Biblia, alitembelea na marafiki matatu. Unajua wewe labda ulitembelewa na mmoja. Yeye alitembelea na watatu na wakamketisha chini, wakaanza kumwambia sikiza. Hii yenye ulitenda, by the way, imekufuata. Wakamkejeli. Wakamkejeli. Na by the way, mpaka wakaambia Ayubu, you will die. Utakufa. Na baada ya kumwambia akufa, by the way, kuna wale marafiki ambao ni marafiki lakini wameshajua penye utazikwa. Uko hapa na vile wengine wanasema acha tumngojea tu ataletwa na sanduku. Na akiletwa na sanduku hapa atakuja kuzikwa wapi? Atazikwa pale. Hata Ayubu aliambiwa hivi, usijali, sio wewe wa kwanza. Wakamwambia sikiza, ataletwa na sanduku azikwe. Mpaka Ayubu akamwambia sikiza, you will die. Utafanya nini? Utakufa. Na hii haitakuacha, utakwisha. Mambo yako na historia yako kwisha. Na hata ukikufa huyu mke wako sio mbaya sana. Bado atapata. Na wanaume wako hapa, by the way, wanaume wako hapa. Na tunaona vile ako 4GB, ako vizuri na ako figure 8. Huyu atapata. Na wewe tutakuwa tumefanya nini? Baada ya Ayubu kupitia machungu hayo yote, Ayubu akasimama akakumbuka rafiki. Bwana asifiwe. Na akawaambia, ndio mnasema nitakufa, ndio mnasema nimekwisha, ndio nimesema, unasema siko tena, lakini nimejua kitu kimoja. 19:25.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai,
Najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Bwana asifiwe. But let me tell you one thing. Tell your friend, you have a lawyer beyond lawyers. Uko na lawyer kwa Kiswahili nini? Na judge? Unajua hapa nimeuliza Kiswahili watu wananiangalia, hata nikuje huko. Haya. Wakili sawa. Wakili. Sasa ambia rafiki yako uko na wakili zaidi ya wakili wote. Let me tell you, Job stood na akawaambia, sikiza, ndio mnasema nitakufa, ndio mnasema nimekwisha, lakini I know one thing, my Redeemer is living. Niko na, I have a lawyer beyond all lawyers. And I know haujamaliza. And I know.
na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Atasimama mwishowe. Bwana asifiwe. Ndiyo nawapitia haya. Yawezekana leo niko na uniform, hatimaye siku moja nitakuwa raia mwema. I know today imesema ya kwamba nimevaa colored nguo, nimevaa hivyo, nimekaa hivyo, nimesema nimekwisha. Lakini Ayubu ananiambia jiambie, hatimaye atasimama. One day he will release me. One day he will take all my pain. One day he will wipe all my tears. One day he will unite me with my family. Siku moja atanitenda. Nataka ukubali huyu rafiki yangu. I am just, imagine hiyo muda yote Ya rafiki mmoja. Kwa sababu huyu rafiki hajani disappoint. Huyu rafiki hajani disappoint. I know this friend. Jambo la mwisho ili nipate kumaliza. This friend, huyu rafiki, huyu rafiki, huyu rafiki, rafiki yangu, this friend of mine, huyu rafiki husamehe dhambi.
Amen.
Huyu rafiki husamehe dhambi. He doesn't keep the records of sin. Hana pahali pa kukeep ya kwamba mwaka huu ulitenda, mwaka huu ukafanya, wakati huu ukafanya. Let me tell you, this friend of mine doesn't keep the record of sins. Tatu. Nataka nimalize. Nimeongea, nilisema ya kwamba nikimaliza kuongea juu ya friend, si ya kwamba ni mwisho. Hata naweza kuongea juu ya rafiki mpaka kesho kutwa, niendelee kuongea juu yake kwa sababu najua fadhili zake. Lakini rafiki, nataka nimalize na mambo ya mwisho. Rafiki yangu husamehe dhambi. Na anaposamea haweki rekodi, haweki, anasamea kabisa. Anasemaje? Zaburi 103 aya 12.
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
Na kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Na usikiza, as east. East ni wapi? East ni wapi? Ni huku au ni huku? Oh, sawa. As east is far from west. Ya kwamba huwezi kulinganisha. Kama mashariki ni mbali na magharibi, anasemaje?
ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Bwana asifiwe. Huyu ndio rafiki. Haijalishi ulifanya nini. It doesn't matter what happened. Haijalishi. That is a past, past record to my friend. Huyu rafiki yangu anasema utakapokubali, ndio nilitenda dhambi, ndio nilikosa, lakini naomba rafiki wa Moses nisamehe, atakusamehe.